Mwajabu Mkomola ambaye yeye ametueleza kwamba kimkoa wapo wapiga kura zaidi ya 1,130,005. Naam, Dr. Tulia sasa ndio anatoka na tutaona ni kwa namna gani anaweza akazungumza na sisi ili tujue ni kwa hebu tumsikilize mara moja.
Kuongea na wanahabari. Karibu Dr. Tulia Ackson Mwansasu uweze kuongea na wanahabari baada ya kutekeleza haki yako ya kupiga kura.
Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba siku ya tarehe 28 mwezi wa 10 2020 hatimaye imewadia na tumeweza kufanya kampeni kwa takriban miezi miwili na sasa tumefikia tamati ya hizo kampeni. Leo ni siku ya wananchi kufanya maamuzi kwa yale ambayo tumewaeleza kwamba tumejipanga kuyafanya kama Chama cha Mapinduzi, lakini mimi kama mgombea ubunge yale niliyojipanga kuyafanya, lakini na yale ambayo tumekwisha kuyafanya mpaka sasa. Kwa leo ni siku ya wananchi kufanya maamuzi, na mimi nimetoka hapa kutimiza haki yangu ya kikatiba, lakini kama mgombea wa ubunge nimeshapita kwenye vituo vingi kuangalia hali ikoje, mawakala wangu wamefika kwenye vituo na mawakala wa vyama vingine je, wamefika kwenye vituo, lakini pia kama upigaji kura unaenda vizuri. Mpaka sasa hivi nimeshapita kama vituo 40 hivi na mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo tunaamini kwamba mambo yataenda vizuri, kwa maana ya kwamba Chama cha Mapinduzi tutaibuka kidedea hapa Mbeya mjini.
Mheshimiwa, siku 60 za kampeni na hatimaye leo zoezi hili la upigaji kura, ni kwa namna gani umezitathmini?
Mimi nazitathmini kwa hapa Mbeya mjini kwamba zimeenda vizuri kwa sababu mapokeo ya wananchi yalikuwa mazuri kwa maana ya mahudhurio kwenye mikutano yetu. Kwa hiyo tunawashukuru wananchi sana kwa kuja kutusikiliza sera zetu, kwa sababu kama wasingekuja tusingepata fursa ya kufafanua. Kwa hiyo kwa ujumla naweza kutoa tathmini ya kwamba tumefanya vizuri sana kwenye kampeni zetu.
Dr. Tulia anasema umekwisha tembelea vituo takriban 40 asubuhi hii.
Naam, kama unavyoona ni kwamba Dokta anaendelea kuzungumza na
Hali ya usalama kwa kweli kwa ujumla ni nzuri. Nimeona maaskari wapo, lakini pia wapo migambo, ila pia kuna utulivu mkubwa sana, na pia foleni zile sio ndefu sana kwa namna walivyojipanga hapa. Ofisi ya msimamizi wamejipanga vizuri, kwa sababu unaweza ukaenda eneo moja ukakuta vituo hapo viko vitano. Kwa hiyo katika mazingira hayo, maana yake wananchi hawatakaa muda mrefu sana wakisubiri kupiga kura. Kuna changamoto moja tu ambayo imejitokeza na nadhani nikitoka hapa nitafanya utaratibu wa kuwafikishia wahusika. Kuna maeneo ambayo mpiga kura anaenda anaambiwa hapa jina lake halipo, alafu anaenda kinachofuata jina lake halipo. Sasa nimekutana na mmoja alikuwa ameshakata tamaa, naona sasa nimeshaenda sehemu tano na zote ziko hapa hapa na wote wanasema jina langu halipo, sasa mimi nitalitafuta wapi? Kwa hiyo tukamwelekeza kwa wale watu ambao wanajitahidi kuwaelekeza ili walitafute jina lake wamueleze liko wapi, kwa sababu sio sawa mtu asipotimiza haki yake. Lakini kwa ujumla wake maandalizi yako vizuri, na mimi kama mgombea nimeridhika. Naendelea kutembelea vituo vingine, lakini kwa vile nilivyovitembelea nimeridhika kwamba maandalizi yako vizuri.
Kuna swala hili ambalo limetamkwa sana na tume kwamba unapomaliza kupiga kura mtu aondoke. Huko ulikopitia hali ikoje?
Nilikopitia kwa kweli waliopiga kura hawajabaki pale, walioko kwenye foleni ndio ambao wako pale. Hakuna watu ambao labda amekaa tu sehemu, hapana. Kwa hiyo naamini katika hivyo vituo ambavyo mimi nimevipitia hakuna watu ambao wameenda nyumbani kwamba watarudi tena, kwa sababu wao wameshapiga kura na watu wa usalama wako pale. Nadhani watakuwa wanawaelekeza vizuri, na kwa ujumla sijaona mahali ambapo watu wamekaa kaa tu, yani kana kwamba wanasubiri jambo fulani, hapana. Wote wamejipanga kwenye foleni, maana yake wanasubiri kupiga kura, na wakipiga kura naamini watarudi nyumbani. Na mimi nitoe wito, mtu ukishapiga kura elekea nyumbani. Ukiacha sisi wagombea ambao bado tunazunguka, na sisi hatulindi kura popote. Walinzi wa kura ni wale wale mawakala wetu ambao tumewaweka kwenye hivyo vituo.
Mheshimiwa, swala lingine pengine, umejiandaje kupokea matokeo endapo yatakuja tofauti na ulivyotarajia?
Kwanza siamini atakuja tofauti na nilivyotarajia, lakini kupokea matokeo, kwa sababu huu ni ushindani. Kwa hiyo ni hali ya kawaida kama mwanadamu kuwa tayari kwamba cheti leo kitakachosomwa kwa upande wa mbunge ni kimoja tu, na hicho kimoja naamini kitakuwa na jina langu.
Na mtazamaji wa TBC, hapa katika kituo cha shule ya msingi Umoja ni moja kati ya vituo ambavyo viongozi wengi wanaishi maeneo haya ya Uzunguni. Lakini tumeendelea kumsikiliza mgombea huyu wa kiti cha ubunge katika jimbo hili la Mbeya, lakini muda mchache tunaweza tukazungumza na mkuu wa mkoa wa Mbeya ambaye naye ametumia fursa yake au haki yake kuweza kupiga kura katika kituo hiki cha shule ya msingi Umoja, na tutakujuza ni kwa namna gani yeye swala la ulinzi na usalama ameweza kulisimamia na namna gani ameweza kuona maeneo mbalimbali, hali ikoje, atatueleza ni kwa namna gani hali inaendelea. Lakini muda huu ni kwamba mgombea huyu Dr. Tulia Ackson anaendelea na kuzungumza na wanahabari pale, na hebu tuendelee kumsikiliza kabla ya kwenda kwa mkuu wa mkoa wa Mbeya.
Kwa sababu hii haki ukiitimiza inakusaidia wewe siku ya siku kusema huyu ni rais wangu, kwa sababu ulimpigia kura na una uhakika ulimpa huyo kura. Lakini pia hata mimi ningependa mtu anayesema huyu mbunge wangu wewe amenipigia kura. Niwaombe sana ndugu zangu, tutoke nyumbani twende tukapige kura. Huko vituoni watu wamejipanga vizuri sana, wala hutakaa muda mrefu sana kwenye foleni.
Naam.
Naam, mpenzi mtazamaji,
Huyo ni
Naam, kama ulivyoweza kumsikiliza amemaliza sasa kuzungumza na hivi punde tutazungumza na kiongozi mwingine Samaela pamoja na Elizabeth Mlamba. Nadhani nyinyi mnaendelea kufuatilia katika vituo mbalimbali hapa nchini na hapa katika mkoa wa Mbeya kama mlivyoona, mgombea huyu wa kiti cha ubunge kwa jimbo la Mbeya mjini, yeye ameweza kuzungumzia kwa namna gani ameweza kuzunguka katika vituo mbalimbali, lakini kwa namna gani ameweza kutoa wito kwa wapiga kura, kwa maana wapige kura na kuweza kurudi nyumbani. Na kama mnavyoona yeye ndio anatoka baada ya kupiga kura, nafikiri anaelekea nyumbani kwa ajili ya kusubiri matokeo hapo baadaye.